Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amepokea hati za utambulisho kutoka kwa mabalozi wa nchi mbalimbali katika hafla iliyofanyika Juni 7, 2022 Ikulu Dodoma. Kwanza amepokea hati za utambulisho kutoka kwa balozi mteule wa Cuba hapa nchini Mheshimiwa Yordenis Despaigne Vera, na pia akapokea hati za utambulisho kutoka kwa balozi mteule wa Ethiopia hapa nchini Mheshimiwa Shibru Kedida, na amepokea hati za utambulisho kutoka kwa balozi wa shirikisho la Urusi hapa nchini Mheshimiwa Andrey Levonovish Avetsyan. Na mwisho kabisa Rais Samia amepokea hati za utambulisho kutoka kwa balozi mteule wa Oman hapa nchini Mheshimiwa Saud Hilal Al Shidhani. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Asante.
Federation to the United Republic of Tanzania.
Oh, thank you. Please.
It's an honor to be here, and my pleasure to submit my official documents of Mr. Ali, the ambassador, who is the government of Tanzania, and the documents of my appointment. Shukran.
Karibu.
Shukran.
Opportunity to convey to Your Excellency the best regards from Her Excellency the President of Ethiopia, her best wishes for everlasting and cooperation between our two countries.
Thank you. You're welcome.
Chanjo ya korona imetumika kwa usalama na ufanisi mkubwa kuchanja mabilioni ya watu duniani kote. Chanjo zote za korona ni salama, zimejaribiwa kupitia tafiti mbalimbali za kisayansi na zimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani na kuidhinishwa na Wizara ya Afya kupitia Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, yani TMDA. Aidha, chanjo zote zinazoidhinishwa kutumika nchini zimekidhi viwango vya usalama, ufanisi na ubora. Kupata chanjo dhidi ya korona ni njia salama ya kuimarisha kinga ya mwili kupambana na ugonjwa kwa kuzuia maambukizi, kupunguza hatari au makali ya ugonjwa, mfano kulazwa au kuwekewa oksijeni, na kupunguza vifo vitokanavyo na ugonjwa wa korona. Kwa wastani, watu ambao hawajachanja chanjo ya korona wapo kwenye hatari ya kifo kutokana na ugonjwa huu mara 10 zaidi ukilinganisha na mtu ambaye amechanja. Kumbuka, kazi ya chanjo ni kuokoa maisha. Unangoja nini? Nenda kachanje sasa.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.